Penina ni mwanamke ambaye nilipenda mwenyewe. Mimi sijampenda.
Usimtaje Penina. Penina ndo kila kitu kwangu. Nikwambie mara ngapi unielewe? Nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Penina mimi nampenda. Penzi la Penina inaweza kafanya mimi nikakuua wewe. Kuanzia leo naomba utoe kila kitu ambacho unajua ni chako chumbani kwako, upeleke chumbani kwako, maana naishi na mchawi hapa nyumbani. Wewe kwangu ni mchawi, tena mchawi wa maisha yangu. Katoe, katoe.
Kwa hiyo Penina ndiye agombanishe undugu wangu na wewe. Penzi la Penina ndio linifanye mimi, wewe mtoto wa mama, mtoto wa baba, tugombane. Okay.
Penzi la Penina ndilo lililosababisha hawa vijana wafukuzwe mjini. Nakupa agizo hili, fanya juu chini, hawa vijana wauawe mara moja. Sasa basi, kijana wangu Mkonongo, ondoka, nenda faster, kafanye shughuli niliyokuagiza.
Beni, nimetoka nyumbani kwako, nimemkuta Genzi anamuua mwanao.
Unasema?
Ndio hivyo namaanisha amemuua mtoto wako.
Ulianza ukaingia kwenye maisha yangu mimi na Penina. Umeona haitoshi mpaka umeamua kumuua mwanangu. Sasa basi, huu moto uliouwasha, sidhani kama kuna mtu anaweza kuzima Ngenzi. Uwe kwa vile umeamua kumwaga mboga, subiri mimi kumwaga ugali. Mimi ni simba ambaye sifundishwi kuwinda. Subiri uone na kuwindaje. Uwezo wa kukua nilikuwa nao, lakini nakuacha kwa sababu ya mke wako. Leo nimekuacha kwa sababu ya mke wako. Siku nikirudi, huu mchezo tuone anacheza nani, kama utapiga ngoma au utacheza mziki.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona, hiyo ndo Penzi la Penina episode ya 4. Naitwa Director Beni, niko sambamba kabisa na Director Ngenzi. Tunaomba komenti zenu, kushare na kulike pia. Tunawaahidi mambo mazuri kuanzia episode ya 4 na kuendelea. Kama ulienjoy kuanzia episode ya 3, ya pili na ya kwanza Penzi la Penina, yanayokuja ni makubwa zaidi yake.
Naona kazi inaenda inapungua.
Kazi inaenda inapungua kiaje?
Ndio. Namaanisha nimeshamuua mtoto wa Beni.
Ndio. Mtoto wa Beni. Safi sana. Sasa basi, endelea kuwachonganisha namna hiyo na uhakikishe kwamba anakufa mmoja mmoja. Kama ni Beni anaanza, sawa, au Ngenzi. Umenielewa kijana wangu?
Nimekuelewa, usijali kuhusu hilo.
Haya, ondoka moja kwa moja kafanye shughuli niliyokuagiza.
Baba,
Naam.
sijui kitu ambacho nilikifanya kwa Beni. Maisha yangu yanaendelea kuwa magumu kwa sababu ya Beni. Yeye ndiye aliyesababisha mimi nitoke mjini. Mama yangu atufukuze kwenye nyumba yake, hata kurudi hapa kijijini. Lakini leo ananifuata na nihusisha kwenye kifo cha mwanaye. Baba, nitaishije bila amani katika kijiji hiki? Au niondoke niende mbali? Baba, naomba ongee na kijana wako. Naomba ongee na Beni. Kama mimi kuna kosa ambalo niliweza kumfanyia, hataki kuniambia, aseme. Penzi la Penina au mwanamke Penina ambaye aliingia kwenye maisha yetu, mimi sijui kama ndo wa kwake, akatufanya tugombane na hata kutoka mjini, isiwe sababu ya kuleta sababu nyingine huko kijijini kwa mimi nimehusika na kifo cha mwanaye.
Huu ni wakati wa kumwonyesha Ngenzi mimi ni nani. Atajuta kwa nini alimuua mwanangu.
Undugu huwa unakufa pale anapotokea makosa kama haya. Kama mimi nitaendelea kuwa mpole kwake, hata nidhalau, maisha yangu yataendelea kuwa ya shida. Mtu amenifuata na panga, na kama nisingekwepa sasa hivi ungekuwa msiba kwako.
Ngenzi, usifikie uamuzi huo. Kumbuka ninyi ni ndugu na mimi ni baba yenu niliyobaki. Hayo mambo yatakwisha. Mimi nitakwenda kwa Beni kumweleza kinagaubaga. Umenielewa hapo mwanangu?
Sina hela ila nikiwa na wewe najiona tajiri. Sunajua mi sina hela ila nikiwa na wewe najiona tajiri. Twende
Unajua mi sina hela, ila nikiwa na wewe najiona tajiri.
na kipara eh?
Baby unajua mi sina hela, ila nikiwa na wewe najiona tajiri.
Mama mama, twende wewe. Ehe.
I feel naelea juu, napaa juu, naelea juu.
Ayayaya.
Yes, mpenzi mtazamaji, mpenzi wa filamu zetu ambazo tunaendelea kuzitoa katika chaneli yetu ya Genzi TV. Tunashukuru sana kuendelea kwa pamoja nasi katika episodi ya kwanza ya Penzi la Penina mpaka episodi ya tatu. Aye bwana, mpenzi mtazamaji wa Genzi Online TV, tuko pamoja sana baada ya kuweza kutazama movie yetu ambayo ni Penzi la Penina kutoka episodi ya kwanza mpaka episodi ya tatu. Na sasa kuanzia episodi ya 4 unaona kuna mabadiliko machache kidogo ambayo yameweza kuendelea hapo baada ya kuweza kuwa nje ya uwezo wetu kuhusiana na Penina mwenyewe. Penina muda mwingi amekuwepo, lakini kuna mambo ambayo yamejitokeza na sasa cast ambaye ameweza kushika nafasi yake ni huyu hapa ambaye kwa jina anaitwa Dines. Dines ndiye ameshika nafasi ya Penina na ataendelea kutumia jina lake la Dines, sio la Penina, lakini mhusika kama alivyoweza kuanza mwanzo mpaka mwisho ndivyo ambavyo stori yetu inaendelea, wala hatujataka kuikwamisha au kuisitisha kukomea njiani kwa sababu ya Penina. Hakuna kitu ambacho kisichokuwa na vikwazo. Hivyo mpenzi mtazamaji, tunaomba tu endelee kuwa pamoja nasi, endelea kusapoti kazi yetu. Dynasty, mambo vipi?
Safi.
Unaambia nini watazamaji kwa muda huu?
Ninachojaribu kuambia ni kwamba jamani, jamani, nawapenda sana. Kingine naomba
Wakusapoti.
mnisapoti jamani. Ninachokihitaji ni kampani yenu, naomba niwezeshe kiufupi. Ni hivyo tu.
Yes. Dynasty anaomba support yenu ukisubscribe na kuendelea kutazama kazi zake ambazo ziko mbele ya episode ya 4 na zingine zitakazokuja. Kampani yenu anahitaji sana. Ni mtu ambaye anapenda na amefanya vizuri na nimeamini kuwa kwamba ana uwezo mkubwa sana. Director Beni, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wetu katika episode ya 4 hii?
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana mashabiki wetu wanaozidi kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Genzi TV, na pia ningependa kuwashukuru sana wanaozidi kuifuatilia Penzi la Penina kuanzia mwanzo, episode ya kwanza, ya pili na ya tatu. Shukrani za dhati sana, nimezidi kuona support yao, nimezidi kuona jinsi wanavyozidi kutufuatilia. Kiukweli na sisi mnavyozidi kutufuatilia ndio mnatutia nguvu kuendelea kujituma zaidi, kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Pia bila kusahau kuzungumza kwamba huyu ndo Penina atakayeniliza kwa sasa. Mashabiki mnaotupenda, mnaozidi kutufuatilia, huyu ndo Penina. Asema hapa kidogo alipata majeraha tukiwa location kutokana na kazi ilivyokuwa ngumu ya misukosuko, kama jinsi watu wanavyosema ya kusukumana kwa nini, akawa amepata injury kidogo, lakini tunamshukuru Mungu amefika hospitalini, kafanyiwa matibabu na yuko salama kabisa, anaendelea kufanya kazi vizuri.
Oh my God.